Kila Jumamosi maarufu kama Super Sato, Bi Msafwari ameweza kuwapa vidonge wapendanao wawe wanachumbiana
Wajua nyinyi mmechukulia kuoa kama kucheza karata.
au katika ndoa,
Bwana toka kazini bado uko na dera lile lile, umejipaka mauji kila mahali, sidiria hujavaa na uko na mtoto wanyonyesha. Watazamia bwana ashike wapi?
na vidonge vyake hivyo amepata wa kumuunga mkono.
Mimi nitachangia hiyo sana sana, uchafu unachangia bwana kutoroka nyumbani.
Mtekerenya antoka kazini, mvue viatu vizuri, mkaribishe, mvue koti lake na unkasirika.
Hapo
Na wengine almaarufu kama My Learned Friends wakikataa kata kata kumeza vidonge vyake.
Ndugu zangu, tusidanganyane. Sote tuko mbioni tutafuta pesa. Nikiwa nitatoka kazini kama hivi saizi nimetoka Kanzedena, nikitoka hapa nitatoka saa 4:30 usiku. Ndo ngoja mimi nije kusonge sima. Story rongo.
Okay.
Mwaka mzima ameweza kugusia masuala mengi.
Mwanamke anapopata bwana akaambiwa ameolewa, hu relax akaona kwamba kwa sababu alipata basi hakuna neno. Na ile kurelax na kuona kwamba hakuna neno, yule bwana hufunguliwa mawazo na wanawake nje. Kwa sababu sasa kwa mfano amekaa pale nyumbani ameona kwamba ameolewa, amepata na anajituliza.
Mpango wa kando upo. Na huu mpango wa kando unaletwa namba matatu ambayo anaweza zungumzia kwa sasa hivi. Ni kwamba kitu cha kwanza ni uchafu. Kitu cha pili mawasiliano. Kitu cha tatu kuzoeana.
Unaposema mawasiliano unasema
Mawasiliano namaanisha hivi. Unapofika kwa nyumba kama mme, unajaribu kuongelesha mke wako, unajaribu kumfundisha kwamba hii na hii haiendi vizuri, lakini yeye anaona kwamba akishaoleka, ashaonekaniwa, ashafika. Kwa hivyo hana haja ya kufundishwa. Atakwambia mimi mamangu alishaniambia hivi, kwa hivyo hutanifundisha sasa hivi.
Swala ambalo limesumbua ndoa nyingi. Tulipata pia kuwa nao wageni ndani ya studio ambao waliweza kutueleza hisia zao.
Bi Msafwari amesema kwamba wanawake kidogo tunachanganyikiwa, hatujui tunatafuta nini. Mimi najua kwamba sababu kuu ni kwamba ni nyinyi wanaume. Wajua nyinyi kidogo mnatuchanganya. Tunataka mwanamume mwenye ataniweka vizuri, lakini wewe kuniweka vizuri hayupo.
Wewe Lulu umesema vizuri, wataka kuwekwa.
Kuwekwa vizuri kwa
mwanamume ambaye atakuweka vizuri kwa sasa itakuwa ni mwanamume umempata ametengenezwa na mwanamke mwingine, ametokota kaiva, wewe ukaja uwekwe wewe. Wanawake wa siku hizi hawataki kukua na wanaume. Unataka upate mwanamume ashatengeza hela, ashafika kiwango fulani, akuchukue wewe aje akuweke. Lakini upate mtu kijana ndio anakuchumbia, anataka kuoa, na wewe unataka awe tayari ashanunua nyumba, ashanunua gari lake, ana pesa za kununulia na wewe gari. Mwanangu ushakosa.
Ndio kwa nini mamako labda kwa muulizi babako kuhusiana na payslip yake?
Mimi mwenyewe pia sikuuliza.
Manake wanaume wakati huo walikuwa wastaarabu.
Kwanza hata kidogo mtu
wallahi wanaume wakati huo walikuwa
kisogo kidogo tu.
Kabla tufikie hapo ningetaka kurudi vile alisema.
Bi Msafwari
Bi Msafwari alisema mwanamume akishaamua anachumbia, yuaja amejipanga na ile room yake mbili. Swali ni hamko tayari unajua kumjoin kwa hiyo na kutengeneza yako kisha wambrand 90%. Wajua jipe utulivu, ingia pale ndani kama mwanamke, furahia kutengeneza yako.
Yako.
Nikiweka kitoweo kwa jiko, itaikula wakati imeiva ama
wakati imeiva.
Kwa hivyo kumaanisha wanaweza ngojea mpaka wakati imeiva.
Hawa wanawake hapo sasa.
Yaani tukae na wanaume wabichi mpaka waive.
Hapo
Na maji alipozidi unga.
Mamake Mkala na wewe hamukuuliza kuhusu mshahara, manake ulipotaka chumvi ilikuwa, ulipotaka moto ulikuwa ndani ya nyumba, ulipotaka kwenda mahali ilikuwa inafanywa. Ndio maana ulikuwa huulizi. Laza vipi? Hata nasema na Kikwetu.
Da. Ni katika ile hali ya kutetea my learned friends. Swala la mgaragazano nao pia uliweza kuangaziwa.
Tuseme kwa mfano tuangazie kama ni mchezo wa mpira. Wewe mtangazaji wa mpira Mkala.
Kweli?
Sio? Unapotangaza mpira ni kwamba kuna timu moja, tuseme kwa mfano kama huu ndio uwanja wetu. Yule ni wa Arsenal, mimi ni wa Manchester United. Mchezo unapochezwa, unapoanza, inakuwaje Bi Msafwari kwamba Timu moja inasimama haichezi. Kuna mchezo hapo kweli? Kuna mechi ambayo itaendelea, utatangaza nini mkali?
Mechi mpaka timu zote zicheze.
Ngoja Bi Msafwari aseme.
Mm.
Mechi mpaka timu zote zicheze.
Na kama mmoja labda ana jeraha,
Kama mmoja ana jeraha basi itakuwa si timu tena, hatacheza, ataondolewa katika mchezo.
Sikiza bana. Mechi kuna tofauti ya mechi ya ushindani na kuna tofauti ya mechi ya kirafiki. Mechi ya ushindani ndio pale unapoacha mtu labda akatoka mle nyumbani akaenda piga game nje. Akienda akicheza nje, sasa yule ajifanya mtaalamu zaidi, ndio apate kuonekana uwanja wake ndio unafaa mashabiki wengi zaidi. Ushanielewa? Kwa hivyo wewe ambaye uko na uwanja wako kwako nyumbani, ukawa ukijua hii mechi ni mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki hata kabla ya kuanza watu huzungumza matarajio yake. Hii mechi waionaje? Tulicheza ile ya jana, ilikuwa vipi?
mabao mangapi?
Ilikuwa sawa, haikuwa sawa? Ilikuwa na mapungufu wapi? Manake unajua kama pale kwanza nikisema huyu na mumewe nashangaa, yani aulize swali. Manake mtu wako na hii mechi yenu sasa haibadiliki, nyinyi wawili tu.
Ni mechi yenu.
Kwa hivyo ni muinogeshe, muiboreshe hii friendly match iwe kile ikichezwa bao 4 zikiingia huku, huku pia zimeingia 4.
Kabisa. Zingia 4.
Hamjawahi kufanya mechi za kirafiki? Ni mechi ile ya ushindani kabisa.
Imeingia mashindano sasa.
Sawa.
Lakini wakati huo unaona kwamba mwenzako kidogo ana jeraha na ni jeraha la maisha. Huu wa upande wa pili labda mnampa ushauri gani? Aendelee kukaa na jeraha?
Unajua mimi nafikiri Bi Msafwari ukisema jeraha, jeraha yategemea ni jeraha la vipi.
Atoke atafute timu nyingine aende akacheze friendly?
Kuna jeraha kuwa hana njumu, kuna jeraha kuwa mvunjika mguu, ushaona?
Hana njumu.
Sasa haya yote majeraha yana tofauti tofauti. Ikitegemea na lile jeraha lina mtaalamu wake wa kulisuluhisha, sio? Na ndio maana madaktari, kuna madaktari wa watoto, kuna madaktari wa watu wazima, sio?
Na mifupa pia.
Sasa ikitegemea na hilo jeraha lako, unaweza kuwa labda waona akipiga shuti lake lafika katikati, ushaona, aliingii ndani ya wavu, sio? Sasa pale unakwenda unapata ushauri wa wale wataalam wa ile shida iliyopo, usuluhishiwe.
Wataalam. Kwa hivyo hili jeraha alipeleke kwa daktari akaangalie kama liko na uzito aina gani, daktari ndo atakayejua, litibiwe, arudi, mechi iendelee.
Basi hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba.
Haya.
Hakuna ugonjwa usio.
Chua kanisani mamangu, kwa sababu pale mmekwenda kuapa, hata ligi ikiwa haiko sawa lazima mtatulia, mzidi kuomba Mungu ligi hii, mchezo huo wa kirafiki.
Hakuna kuchukua mchezaji wa kulipwa.
Mechi ya kirafiki haina mshindi.
Hakuna kwenda nini substitute. Unajua kwenye mchezo huo kuna ile waambiwa kuna mchezaji anakwenda on loan.
Ndo mchezaji wa kulipwa.
Mafumbo mafumbo. Haya basi, tusubiri ya mwaka 2016 Bi Msafwari awape